Shirika la Child Fund kwa ushirikiano na ofisi inayoshughulikia masuala ya watoto jimboni Marsabit limeandaa mafunzo kwa wazazi kuhusiana na jinsi ya kuendeleza malezi bora sawa na kuwaepusha watoto haswa wa kike na mila potovu kama vile ukeketaji na ndoa za mapema. Akizungumza baada ya hafla hiyo, afisa wa mipango katika shirika la Child Fund jimboni Marsabit Guyo Duba ametaja kuwa wanalenga kupunguza idadi ya watoto wanaopitia mila potovu sawa na wazazi wanaowatelekeza wanao.
Hasa wakati wa likizo watoto wanapitia changamoto mingi sana. Tunawakumbusha wazazi wetu wajue umuhimu wa kutunza watoto na kuwafunza haki ya watoto. Tena tunawafunza wachunge watoto wao vizuri, ili baadaye wakuwe na tabia mzuri na wafaulu kwa masomo yao na iwasaidie baadaye wakikuwa wakubwa. Na wasi jamii yetu tuache mambo ya mila mbaya kama ukeketaji, kuoza msichana mapema, na hizo vitu ni mbaya, iko na madhara yake.
Duba ametaja kuwa shirika la Child Fund linashirikiana pia na idara ya watoto ili kuhakikisha kwamba watoto wanaorandaranda mjini Marsabit wanarejeshwa shuleni pindi shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa pili.
Wakati hii ya likizo ni jukumu letu kama wazazi tuwachunge watoto wetu kila wakati, wapee mashauri mema. Hii mambo ya street children inakuanga pia hapa Marsabit. Sisi kama partners ambao wanafanya mambo ya watoto tunajaribu kukaa pamoja na idara ya watoto tutafute suluhisho dhabiti ambayo itasaidia watoto. Pia tunapeana wazazi wetu mafunzo ya positive parenting ili wafunze watoto wetu maadili mema, ili wasikuwe wanatoka shule na warande rande kwa mitaa.
Kauli yake Duba imeshabikiwa na afisa wa watoto katika eneo bunge la Laisamis Omuro Duba, na ambaye ametaja hoja ya kuwepo kwa hamasa zaidi zinazoelimisha wazazi kuhusiana na mbinu na faida za malezi bora.
Baada ya kuongea kwa muda, tumeweza kusikizana na wakasema kwa vile ni kwa katiba na ni sheria ya Kenya na walindwa sheria ya Kenya, wanasema hawana budi kupinga. Kitu kingine ni mambo na child abuses, na wameweza kusema moja kwa moja kwamba in these pastoralist inhabited areas kuna those issues which are more rampant. Moja ni tohara, na wamesema ndoa za mapema pia. Hii mada ya FGM wanaume pia wako na vile wameiangalia, na wanawake they are the right people, I mean they have undergone the practice na wanajua hasara yake. Waacha hiyo tohara, it will need all of them, wanawake kwa wanaume. That is why we saw it needful to bring them together.
Aidha, baadhi ya wazazi waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na Amina Boru na Mzee John Batisa Ekitela wametaja kuridhishwa na mafunzo hayo ambayo wamekiri kuwa yanafaa kwa jamii nzima.
Na sisi wazee tumekubaliana pamoja na kina mama tuwe kitu kimoja, kulingana vile hii mambo imeleta shida na serikali imekataa. Sasa tumekubali kwamba tuitikie mwito wa serikali. Sisi tukiwa wazee na kina mama tukatae hii mambo, manake sisi ndio tunaweza kuzuia hii mambo ama tunaweza kufanya kichini chini na haifai.
Kwa jamii aina tofauti tofauti hapa. Kwa jumla tumekataa ndoa ya mapema ni mbaya, na ukeketaji pia inaleta madhara mingi, yote tumeyakemea. Sasa jamii zote tumesikilizana, tulee watoto wetu vizuri, tuwapee mahitaji yao yote, wasikose masomo, ndio wakikuwa wakubwa pia waweze kujiweka vizuri.
Wameahidi kuwa mabalozi na kueneza ujumbe kuhusiana na madhara ya mila potovu.
Tuache mambo ya kusema tufanya mambo kisiri huko msituni. Hapana, hapana. Vile hawa wanatufundisha hapa, tukirudi manyumbani tuwafundishe nasi wale ambaye hawakuwa pamoja na sisi hapa, wapate pia nao kuelewa vile sisi tumeelewa hapa, kusudi tupate wote nguvu ya kuendelea kufundisha wale watoto wetu kwa jumla.
Sisi tumefunza, tuko wengi, yale tumesikia ni mabaya ni mabaya, yale tumesikia ni mazuri ni mazuri, hayo ndo tunaenda kupeleka nyumbani. Tumesema asante kwa idara ya Nawiri na idara ya watoto.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.